Kama impendezavyo Mungu, tumekutana tena na mzee wetu mchambuzi nguli kutoka Tabata. Wanakwambia Tabata hapa Tabata Chang'ombe, kama yeye hajaja kuchambua mpira basi siku hiyo hawatosikiliza mchambuzi wa aina yote mpaka afike. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo baba?
Sijambo, habari za wiki?
Ah, salama salama, mjambo nyewe wote.
Sisi hatujambo sana na tumefurahi kukutana na wewe.
Nashukuru tena, nashukuru. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalieni heri.
Uliongea vitu vingi na ukaombea heri sana Simba, ukasema kwa faida ya Watanzania washinde, lakini kwa bahati mbaya wameangusha maombi yako, wamepata sare lakini wamefuzu. Tuanzie hapo, uliutazama mchezo wa Simba, unaweza ukauzungumziaje?
Niliutazama mchezo wa Simba na mara nyingi mimi ninapotazama mchezo wa Simba au timu yoyote ya Tanzania huwa siuangalii sana kiushabiki, naangalia reality kwamba hii timu itatufikisha wapi, kwa sababu timu ya Tanzania inapokuwa inacheza maana yake inawakilisha nchi, haiwakilishi haijiwakilishi kama yeye, japo kuwa mapenzi yanakuwepo, lakini inakuwa ni ushabiki wa kawaida ambao upo tu mitaani, unaweza kawepo tu. Lakini katika mtazamo huu ambao nilitazama Simba, nilimtazama Simba kwa chanya. Simba kwa mchezo huu ambao alikuwa anacheza atafika mbali, kwa maana kwamba ana mwelekeo mzuri sana, tofauti na mara ya kwanza alivyokuwa anacheza na mpaka sasa hivi alivyofika. Sasa hivi Simba katika timu nzuri ambazo huwa kwa kweli wanazipenda sana katika Afrika, na pia ni timu ambazo inatakiwa ziwe mfano katika Afrika, Simba mmojawapo, Al Ahly na Simba. Simba anapoingia kwenye mechi za kimataifa huwa amebalance. Maana yake anapoingia yeye huwa anaingia ni kushinda kwa kwenda mbele, huwa anahitaji ni matokeo tu. Kwa hiyo hata kama sisi Yanga tunafanya vizuri, lakini lazima kuna baadhi ya vitu lazima tuige. Simba anafanya nini katika kimataifa? Ubora wake wa kimataifa anafanya fanyaje? Maana yake Simba anapoingia kimataifa huwa hana lele mama, huwa hana kuremba. Yeye huwa anataka ni mafanikio tu, apite kwenye makundi aelekee mbele. Tatizo bado liko ni moja tu, viongozi wa Simba wanatakiwa waangalie kwa nini huwa wanakwamia robo fainali. Hapo tu ndo waangalie vizuri. Lakini kiukweli hii Simba hii kwa ligi ya Tanzania kwa kweli haifurahishi sana. Kivile kwa maana nyingine, mara nyingi sana Simba anapigiwa kelele kwamba Simba anapewa penalty, anapewa nini. Kiukweli kabisa, na siku hiyo nilisema Simba anapewa penalty kwa maana kwamba kwa ubora wake anayeuonyesha yani mpirani. Kama timu ina kasi kuliko timu nyingine, ikifanya mistake kidogo tu, maana yake lazima yule ambaye ni mzuri zaidi atapewa tu. Kwa maana nyingine lazima kishafanyiwa kosa atafanyaje? Kwa hiyo sasa sisi Yanga lazima tuyatamke hayo ambayo huwa tunayasema ya kila siku kwamba Simba ni mbovu. Hata mimi hapa nikitoka kwenye mic nitakwambia Simba ni mbovu, lakini kiuhalisia Simba sio mbovu kivile, na kimataifa Simba inaonyesha vizuri, inafanya vizuri kabisa, safi kabisa, inafanya vizuri.
Turudi hapo mzee wangu. Goli lakini la mkono si uliliona? Goli la mkono lile, setup ya mkono, goli la tena.
La Simba. Goli la Simba kwa sisi mitaani tunaweza tukasema la Simba la mkono, lakini kiuhalisia refari ndo walioona kwamba sio la mkono, hilo ni goli halali. Umeona? Kwa hiyo mimi nasichukulii ya mtaani wanasema nini. Goli ni goli, kwa sababu Simba anapoingia, timu yoyote inapoingia mchezoni inatafuta kwa namna yote, kwa mbinu zote inatafuta ni kupata. Kwa hiyo refari akisema kwamba hili tayari mmeshapata, nyinyi mmeshapata. Kwa hiyo mimi siwezi kumbeza Simba kwamba amepata goli la mkono au Yanga alipata goli la mkono, hilo mimi siwezi kusema sana. Lakini ninaposema hivi, nasemea kwamba kwa katika mchezo wa Simba ambao alikuwa anacheza kimataifa kule, ambao wewe umezungumza sasa hivi, ambao uliniuliza swali kwamba ulionaje Simba, nimeiona katika mtizamo wa chanya, sio hasi. Maana yake imeniridhisha mchezo wake, kama inaweza kutoka hapa Tanzania ikaenda huko nchi za nje ikapiga mpira mzuri ikaturidhisha, ball possession inaongoza, kila kitu inaongoza, utaibezaje hiyo timu? Kama ina mapungufu yake ni madogo madogo sana ambayo ni ya kawaida, hata timu zingine inazo. Kwa hiyo muda wote Simba anaweza akaimprove akafanya vizuri zaidi kuliko tunavyofikiria. Na sasa hivi dirisha la usajili limeshaingia, na sidhani kama Simba watabaki hapo hapo, na mapungufu yao lazima wanayaona kwamba
Wao wanasema hawataki mtu yoyote. Mashabiki wa Simba wanasema hawataki kusajili Wanatosha, Che Malone tu ndo abadilike.
Hapana, Che Malone katika mabeki waliokuwa bora Tanzania, Che Malone ni miongoni mwao. Kwa mfano tu nikikwambia kwamba ukimchukua beki wa Young Africa, sijui unaweza kaniambia nani ili ni mlinganishe na Baka. Haya, katika mtu ambaye anaweza kuzuia vizuri zaidi na kwa akili sana, Che Malone anaongoza. Umeona? Ambao unaweza kapiga pasi nzuri na ni bora kwa kwenda mbele, Che Malone anaongoza. Baka kweli anaweza kuongoza kwa maana nyingine kwamba kupiga kuzuia kwa nguvu na kwa jitihada, kwa akili nyingi, kweli anaweza kaongoza, lakini Che Malone ni mchezaji bora sana katika Tanzania.
Lakini anawachoma sana, anawachoma sana.
Kuchoma ni mchezaji kawaida, ni kawaida tu, hawezi kuamka siku zote yuko hivyo.
Wanasema kwa nini wasichome wengine ni yeye?
Sikiliza, kaokoa mangapi na kachoma mangapi?
Na wengine si wanaokoa lakini hawachomi.
Haya ni matokeo, kwa sababu yeye ni mtu wa kumalizia, ni namba 5 ile iliyokuwa bora. Namba 5 ni mtu wa mwisho. Maana yake ukifanya mistake goalkeeper kishaingiliwa goalkeeper. Wao ni wawili tu ambao wanamalizia. Ni beki namba 5 pamoja na goalkeeper. Ndo hawa watu wanayetazamwa sana kwa nyuma, wakifanya mistake tu wanafungwa. Che Malone sio mbaya. Che Malone ni kwamba mtu yoyote Simba pale anayembeza hajui soka. Hilo la kwanza. La Hawajui soka wale, hawajui soka, hawajui mpira.
Kwa hiyo wana Simba wote hawajui soka sasa.
Hiyo ni propaganda tu walizokuwa nazo, lakini Che Malone ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora, na ninakwambia na kuhakikishia siku Che Malone siku atakapotangazwa kwamba akaachwa, atakuja kwenda timu bora zaidi kuliko Simba, na kuhakikishia ndani ya Afrika hii, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Hata Yanga pia anaweza kacheza. Sioni timu ambayo Che Malone anaweza asicheze timu katika Tanzania hii, sioni. Hata Ulaya pia anaweza kacheza. Sijui unanielewa.
Na tukibaki hapo hapo kwenye Che Malone, Simba wachezaji wanambeza labda mashabiki. Vipi kuhusiana na swala la ile la Manula?
La Manula. Manula katika magolikipa wa ndani ataendelea kuwa namba 1. Ni golikipa bora. Tunamjua, ametufanyia makubwa Tanzania hii, ameifanyia makubwa Simba. Hayo ambayo yalikuwa yametokea, hawa Simba ni si niseme hawa watu mlengo wa kushoto wana matatizo.